Changamoto hao hadi hao wanasheria, ile sheria ambayo wewe inakuongoza ama ambayo inakutetea ama inakukandamiza yeye haijui.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kutumia vizuri taaluma zao kwa kuandika habari zinazohusu marekebisho ya sheria katika tasnia ya habari ili kuwepo na uhuru wa vyombo vya habari katika kutekeleza majukumu yao. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa, wakati akifungua mkutano wa kuwasilisha ripoti ya sheria za habari iliyofanyiwa mapitio ambayo inanyima uhuru wa vyombo vya habari, huku akieleza kuwa uhuru wa habari kwenye nchi ndio nguzo muhimu itakayosaidia kuleta maendeleo.
Alisema kitu muhimu ni uhuru wa habari. Tuwape wananchi wetu uhuru waweze kuzungumza, waweze kuandika, ili hiyo iwe ndiyo chanzo na nguzo ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo unakuta, na ndio maana mambo mengi wamekuja wameyafanyia mabadiliko, unakuta uhuru ni mzuri sana.
Kwa upande wake, mwasilishaji Shufaa Saidi Hassan amesema licha ya kufanyiwa mapitio na kuonesha changamoto kadhaa, lakini bado haijafanyiwa marekebisho. Hivyo amewataka wanahabari kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kuzijua sheria pamoja na kuhamasisha kufanyiwa maboresho.
Sisi kama wanahabari na wadau wa habari tuzijue. Hii ndio sheria ya kwanza ya habari kwa Zanzibar ambayo sio kidogo, kwa kiasi fulani imegusa masuala ya habari, na ndio maana haijawa na ile kwamba inaitwa sheria ya magazeti moja moja. Imeanza sheria ya wakala wa habari, maneno mengi pale, na ina jina lake ya Kiingereza na kwa Kiswahili.
Naye afisa mawasiliano kutoka TAMWA Zanzibar, Safia Ngalapi, amewataka waandishi wa habari kusoma na kufuatilia mikataba mbalimbali ya nchi jirani ili na wao wajifunze na kuweza kupata haki zao. Nao waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar wamesema marekebisho ya sheria hizo itakuwa ni chachu ya utendaji mzuri wa kazi zao.
Hiyo ni vyema waandishi wa habari kuweza kusoma zaidi habari zinazotuongoza na hata zile nyingine katika kusaidia jamii zaidi.
Anatusaidia sisi wanahabari kubaki salama, kuwa salama, lakini kuandika taarifa zenye maudhui mazuri bila ya kuwa na changamoto yoyote.
Imetuongezea kitu kwa sababu tutakwenda kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Tumepata kujua pia tunatakiwa tufanye kazi zetu vipi, kwa sababu wengi wetu tunafanya kazi kimazoea tu, pengine kuna makosa ambayo tulikuwa tunayafanya lakini hatujui kama hili ni kosa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ya leo ama mkutano huu wa leo, tumepata kuzijua zile sheria.
Mkutano huo wa kuwasilisha ripoti ya sheria ya habari Zanzibar umekuja kufuatia kufanyika kwa mapitio ya sheria mbalimbali za habari ambayo yamefanywa na TAMWA Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la Internews Tanzania pamoja na wadau wengine wa habari Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.